Ni mkuu wa idara ya utawala na utumishi katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Kwanza nikupongeze kwa ujio wako kwa sababu nimepata mambo ambayo sikuwa nayafahamu before, lakini kwa ujio wako nitumie nafasi hii kukupongeza kwanza, lakini pili, imekuwa sasa ni changamoto kwetu kama halmashauri kwamba kuna vyanzo vingine vya mapato kama sera ya nchi yetu kwamba sasa hivi halmashauri nyingi zinapimwa kwa ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo ili tuongeza vyanzo vya mapato, ni vyema sasa halmashauri ikakaa chini kutafakari ili iweze kuvitumia vile, kwa mfano zile ruti alizokuwa anatumia Mjerumani wakati wa utumwa na ya ule mti mkubwa ambao walikuwa wanatumia kunyongwa na kile kisima ambacho watumwa walikuwa wanapumzika na kunywa maji, pamoja na ile jiwe ambalo Albushiri walipokuja wakati akimtafuta nani Livingstone alipoandika. Ni vizuri ili ikawa kama vyanzo vya mapato. Maana yangu ni nini? Halmashauri sasa ili kuweza kufanya hivi vitu vianze kulipiwa au kuwa chanzo cha mapato, ni vyema sasa halmashauri ikatangaza kwa kuweka kwenye website ya halmashauri, lakini na zile structure zote kuviboresha, lakini wakati huo iandikwe au ziboreshe zile bylaws za halmashauri, ili tunapokuwa tuna charge zile kama chanzo cha mapato, tuwe tuna charge kwa kubezi zile bylaws za halmashauri. Nafikiri kwa haya machache, Mheshimiwa mwandishi wa habari, sasa hivi ni changamoto kwa halmashauri, nafikiri tutaifanyia kazi.